DSTV wanakuambia biriani iendelee. Namna hiyo ndivyo ambavyo watu wengi ambao wanafuatilia mpira kupitia DSTV, maisha yao yako safi namna hiyo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Kelvin na hapa nipo kijiweni. Wapo mashabiki wa timu mbalimbali, lakini leo kwa nafasi ya upendeleo kutokea DSTV naongea na shabiki wa nguli wa Arsenal. Mambo safi kabisa, mzima.
Poa, ni aje? Mzima wa afya kabisa.
Unaitwa nani?
Good.
Godfrey, shabiki Sambi.
AKA Sambi Ukonga. Ukonga.
Haya bwana, matokeo ya jana kupitia DSTV ulitazama mpira dakika zote 90?
Mpaka zile sherehe sherehe zile.
Ulitazama hadi sherehe? Okay, una kingamuzi ya DSTV nyumbani kwako?
Sasa nitaangalia wapi? DSTV.
Okay, nakukumbusha mtazamaji wa DSTV, ili kuweza kupata kingamuzi ya DSTV ni kwa shilingi 59,000 pekee, lakini pia usisahau kwamba vifurushi hivi sasa bei poa tu, kama DSTV Pro ni kwa shilingi 9,900 pekee, lakini pia kifurushi cha DSTV Compact kwa shilingi 51,000 pekee tu unaweza kupata kifurushi hicho. Mchezo wa jana ukitazama mwanzo mwisho dakika zote 90 zinakuonyesha kwamba Arsenal imerejea ama GARI LIMEWAKA.
Nadhani tumerejea kwenye nafasi zetu.
Ndio.
Arsenal ya jana ile ndio Arsenal ya aliyoacha mzee Wenger, ya kina Fabregas, akina Van Persie, ndio ile sasa. Maana mpira burudani. Mtu jana ambaye katizama mechi ya Arsenal kaona burudani. Burudani ya kutosha.
Watu wengi wanasema hasa hasa wale wafuatiliaji wazuri wa DSTV wakitazama mechi za Arsenal wanasema kwamba asipokuwepo golikipa wenu Ramsdale, lakini pia asipokuwepo beki wenu nambari 2 Tomiyasu, mpate matokeo, na wale wamekuwa shinikizo kubwa, na hata ukitazama mechi ambazo wamekuwepo matokeo mazuri yamekuja kwa Arsenal, lakini mechi ambazo hawapo kama mechi na Chelsea, mechi na Man City mlifungwa. Ni kweli?
Wale ni wachezaji wapya. Kwa hiyo ndio wameanza kuingia kwenye kikosi. Au sio kwamba sio sababu, ni kwamba timu ilikuwa haijakaa kwenye muunganiko wa kutosha, lakini sasa nadhani kila kitu kiko sawa. Tunawasubiri kwa sasa hivi. Kuna watu ambao wana mtu anaitwa Ronaldo. Hao ndio tunawataka.
Manchester United umewagusa.
Hao ndio tuna shida nao sana, kwa sababu wanaongea hata jana wamesahau yaliyowakuta juzi. Wako busy sana na kutuangalia sisi, lakini mwisho wa siku ameondoka na fedhea kubwa. Yule Mjapani ana balaa kubwa sana. Soni jana hajatembea, akabadilisha upande. Kwa hiyo sijaona mtu akuja kwa sasa hivi. Timu yetu ndio shawa. Msimu yote huwa tunaanza kwa moto mkali, then tunamaliza vibaya. Lakini safari hii tumeanza kwa kuchechemea, lakini ndio tunaondoka. Kwa safari nadhani mechi ijayo tuko na Brighton, ya? Salamu nimeshawafikia kwamba Arsenal hii sio ile ambayo ilicheza na Brentford. No. Timu ya Arsenal.
Waambie watu ambao hawajanunua kingamuzi cha DSTV mpaka hivi sasa, mashabiki wa Arsenal ambao wanaogopa kutazama mechi.
Na kwanza sasa hivi hawaogopi. Hatuogopi kutazama mechi ya Arsenal. Mimi kiukweli hapa katikati nilikuwa kama nilipungua sana, lakini kuanzia jana nimejikuta nina uzito wa kuongezeka baada ya ule ushindi wa goli 3.
Naam, namna hiyo. Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa DSTV, huyo ni shabiki wa Arsenal anakuambia anawatamani watoto wa Ole Gunnar Solskjaer, Manchester United na Ronaldo. Mtazamaji wa DSTV, bado tunazungumza na mashabiki na hivi sasa niko na shabiki hapa, anajitambulisha yeye ni shabiki wa timu gani katika EPL, lakini pia anafuatilia DSTV. Mambo?
Safi kwema.
Kwa hiyo unaitwa nani?
Naitwa Peter Kasinza, Dar es Salaam. Ni shabiki wa Manchester,
Manchester United, Manchester City.
Manchester United.
Kikosi chako juzi kiliweza kupigwa na Aston Villa mkiwa nyumbani. Pengine ulitazama mechi ile kupitia DSTV na unaonaje kikosi chako?
Kwa upande wa kikosi changu mimi naona kipo vizuri, ila tatizo kwenye masuala kwa upande wa kocha. Kocha bado kile kikosi kinaonekana kinaweza kumshinda. Kwa upande wa wachezaji kikosi kimekamilika, ila kutokana na upangaji wa kocha bado hajaweza kukipanga kikosi kile kikawa sawa sawa. Na ila mimi kikosi tunacho kizuri na imani tutafanya vizuri mechi zinazokuja.
Una kingamuzi cha DSTV nyumbani kwako?
Hapana, bado sijaweza kuchukua, sijaweza kununua.
Naam, ofa hivi sasa ni kwamba DSTV wanatoa ofa kwa shilingi 59,000 pekee unaweza kupata kingamuzi, lakini pia kwa shilingi 9,900 unaweza kulipia kifurushi cha DSTV Poa, lakini pia kifurushi cha DSTV Compact kwa shilingi 51,000 pekee. Nikuulize, ungepewa nafasi ya kuongea na viongozi ama bodi ya Manchester United, ungeweza kuwaomba wamuondoe kocha ama mnampa tena mitano kama ambavyo mlimpa minne?
Mimi ningewashauri pia waanze kumuondoa kocha. Na maana kocha ndo tatizo pale. Kwa upande wa kikosi kiko vizuri. Tumefanya usajili, tuna Sancho, tuna Ronaldo, tuna Varane. Kwa hiyo wote wale pale pia tuna Pogba. Kwa hiyo tatizo hilo kwenye kocha. Wachezaji wote wako vizuri. Tuna wachezaji wakubwa, wachezaji bora tunao pale. Kwa hiyo issue kwenye kocha. Mimi ningewashauri waanze kumuondoa kocha. Watafute kocha mwingine.
Sawa. Stori zinazosambaa ni kwamba Ronaldo amekuja kuzeekea pale, amekuja kustaafu, amekuja kula mafao na stori kama hizo, hana lolote. Hii ungependa kuambia nini mashabiki wa timu nyingine?
Ronaldo yule bado yuko vizuri, bado ana uwezo mkubwa sana. Yule mchezaji ni mchezaji bora wa dunia, kwa hiyo ana uwezo mkubwa sana. Na pale ndio ana umri mkubwa lakini bado uwezo anao. Uwezo anao mkubwa sana. Kwa hiyo sio mchezaji mbaya, ni mzuri sana. Yaani yule na imani hata msimu huu endapo wakifanya mabadiliko pale ya kocha, na imani hata msimu huu ubingwa tunaweza kuchukua. Tunaweza kuchukua sana mapema.
Shabiki wa Man United anaamini kwamba ubingwa msimu huu anaweza kuchukua na anaamini kwamba akitolewa kocha Ole Gunnar Solskjaer ubingwa upo ndani ya United. Naendelea kufuatilia mashabiki, lakini pia shabiki wa Arsenal hivi sasa na shabiki pia wa Chelsea anatafutwa kwa kasi ya DStv na kwa ile muonekano angavu wa DStv. Mtazamaji wa DStv, hivi sasa niko na shabiki wa Liverpool, atataja majina yake, lakini pia atatuambia mchezo dhidi ya Brentford walishindwa wapi, lakini vya kikosi chao vipi, majina ya wachezaji wao yalikuwa sio madogo kwa Brentford hadi wakatoka sare ya kufungana mabao 3-3. Mambo salama kabisa.
Safi, habari yako?
Unaitwa nani?
Naitwa Abubakar Alhaji Macheha, ni shabiki wa Liverpool. Yeah.
Okay, nimekuta hapa unafanya kazi. Kwanza nikupe hongera kwa kufanya kazi kama kijana, lakini pia ukitazama mchezo wa Liverpool kupitia DStv, Liverpool dhidi ya Brentford, unaona madhara yalikuwa kwenu sana. Pengine kitu gani ambacho kiliwafanya Brentford kujiamini na hatimaye kutoka sare na nyie?
Kwanza kitu cha kwanza ambacho naweza kuzungumzia ni kwamba tushukuru kwanza tumepata hiyo sare mabao 3-3, hatujapoteza pointi, kwa sababu tungepoteza ingezidi kuwa pengo kubwa kwa upande wetu. Lakini pili, kocha ataangalia sehemu gani ambayo ilipungua na sehemu gani ambayo ina makosa, atazungumza na wachezaji ili kujaribu kuweka sawa ili tuweze kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea kama klabu.
Okay.
Yeah.
Ukitazama mbio za ubingwa bado zipo.
Yeah, mbio za ubingwa bado zipo kwa sababu bado ni mapema sana. Liverpool ni noma sana. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa. Yeah.
Abubakari, una kingamuzi cha DStv na huwa unatazama DStv?
Yeah, natumia.
Natumia kingamuzi cha DStv.
Yeah, natumia.
Nikukumbushe kwamba mtazamaji wa DStv usisahau kununua kingamuzi cha DStv kwa kupiga nyota 150 nyota 53 alama ya reli, lakini pia kulipia vifurushi mbalimbali vya DStv kwa shilingi 9900 pekee unapata kifurushi cha DStv Poa, lakini pia kwa shilingi 51,000 unapata kifurushi cha DStv Compact. Swali la mwisho, kwa hisani ya wana DStv na kwa hisani ya Liverpool bado ipo katika msimamo, unaongoza pale katika msimamo. Timu gani inaweza kawapa ugumu nyinyi pengine katika timu zilizopo pale EPL?
Kwa timu ambazo zinaweza kutupa ugumu, najua kuwa ugumu kila kitu ni maandalizi.
Yeah.
Sawa. Kwa mtazamo jinsi ulivyo, Liverpool ni timu kubwa sana. Kwa hiyo kwa sisi wenyewe unapokuwa unajiwekea vikwazo kuwa timu fulani inaweza kuwa ni ngumu kwangu, lazima itakuwa ni ngumu, sawa. Lakini unapokuwa unajiwekea vikwazo, unajiwekea na malengo kuwa hamna timu yote ambayo inaweza kunishinda. Na maana kila timu ambayo unakuwa unakutana nayo ni timu kubwa kwako na unafanya kitu kikubwa zaidi ili kuweza kuifikia malengo ambayo umejiwekea. Lakini unapokuwa unakutana na timu fulani, timu yote ambayo unaweza kukutana nayo inaweza kuwa ni ngumu endapo hujajiandaa, hujajipanga. Lakini ukiwa umejipanga, umejiandaa, haiwezi kuwa ngumu. Yeah, iko hivyo. Kwa hiyo naamini kuwa hamna timu ambayo inaweza kuwa ngumu kwetu.
Naam.
Ni mwanzo tu. Yeah.
Okay, unaweza ukawaambia nini watazamaji wa DStv kuhusiana na huduma DStv, kwa muonekano angavu kabisa wa DStv high definition, kutazama mechi zote za EPL lakini pia Serie A?
Yeah, kitu ambacho najaribu kuwashauri ni kwamba shabiki wa Liverpool na mashabiki wengine ambao wanatazama kwa muda huu wanunue vingamuzi vya DStv. Channel ni nzuri na vipo vitu vingi sana vya kuvutia, na naamini mpira wote utacheki ndani ya DStv.
Hapa sasa hivi niko na shabiki wa Chelsea. Mambo Robi?
Mambo poa, niko poa kabisa.
Mzima? Robi, mchezo wenu dhidi ya Man City mlifungwa, lakini licha ya kufungwa, ukitazama mchezo ule, nini ambacho kilikupata? Lakini pia mchezo ule, nini ambacho kilikuwa mapungufu yenu Chelsea?
Mapungufu tumeingia kwa kujiamini na kwamba tulijua mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu tulishamfunga zote. Kwa hiyo tulikuwa na uhakika 100% kwamba tunaweza kumfunga tena.
Kwa hiyo tulikuwa tunajua kuna mapungufu mengine, tunajua kwa sababu mchezo ni ule ule. Kwa hiyo tumeingia kwa kujiamini kwamba tunawaweza, na ndio maana hiyo imetugharimu tumefungwa.
Okay, ulitazama mchezo ule kupitia DStv?
Yeah.
Una kingamuzi cha DStv nyumbani kwako?
Yeah, na ngamuzi ya DStv.
Okay. Ukitazama kocha wenu Thomas Tuchel, tumuongezee muda ama wadau mnamuongezea muda wa kuendelea kusalia katika wanadarajani ama the Blues?
Hatuwezi kuona kwamba ana mapungufu kwa mechi moja kwa kufungwa, kwa sababu nyingi tumefanya vizuri na tumechukua UEFA na hatujategemea na tukafika mbali. Kwa hiyo tuna uhakika nao tu wa kutosha.
Katika safu yenu ya ushambuliaji, safu ya kiungo, safu ya ukabaji, unadhani ni mchezaji gani katika wakati wa majira yote aongezwe?
Kwa mimi sina ufundi sana, ila kwa mimi naona hamna makosa.
Hamna makosa. Okay. Cha mwisho cha kuambia mashabiki wenzako wa Chelsea kwamba unawaambia nini ambao hawajanunua kingamuzi cha DStv mpaka hivi sasa, lakini pia mashabiki wa Chelsea ambao wamepaniki baada ya kufungwa na Man City?
Kufungwa mechi yoyote na timu yoyote inafungwa. Yaani kufungwa ni mchezo wa makosa, unapokosea unaadhibiwa. Kwa hiyo mimi naona hakuna tofauti yoyote. Timu nyingi zinafungwa na kubwa tu.
Ambao
Sio Chelsea tu, kafungwa Barcelona na Bayern goli 8. Huyo huyo Man City kafungwa goli 5 na timu ndogo. Kafungwa Liverpool na Aston Villa goli 7, kafungwa Man United goli 6. Kwa hiyo ni mchezo wa kawaida sana kufungwa.
Ungependa kuambia nini ambao hawajanunua kingamuzi cha DStv hivi sasa?
Naambia wajitahidi kununua kwa sababu wanakosana uondo mwingi kutokana na DStv.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.